Hii apartment inaonekana hapa ni chumba kimoja tu peke yake, lakini ni chumba kimoja ambacho ni amazing of course. Kama utakifanya kuwa chumba cha biashara, nafikiri utapata watu wengi sana ambao wanajielewa. Hichi chumba ni chumba cha kulala tu peke yake, lakini pia ndani humo kuna choo, sehemu ya kubadilishia nguo na jiko lake. Sasa hii inaweza nikaita ni master bedroom ambayo iko complete kabisa. Na dhumuni la kuandaa jengo hili hapa, dhumuni lake ilikuwa ni jengo la biashara, kwa maana jengo la kupangisha. Kwa hiyo katika eneo ambalo ilijengwa jengo hili zilijengwa nyumba zaidi, zilikuwa almost zaidi ya nyumba 15. Kwa hiyo zilikuwa ni nyumba za kupangisha. Unaweza kuona namna gani ambavyo vimepangilika humo ndani, na upana wake ni mita 7.8 na urefu ni mita 5.9. Tofali za blocks hapo ni 800 ikiwa na jumla ya bati 30 za futi 10 na mbao za kenchi ni 50. Changamoto ulionayo ni kutaka matatizo au vitu ambavyo wewe usivyovipenda kuvigeuza kuwa vitu vya jamii nzima. Usichokipenda wewe kisipendwe na jamii nzima. Hiyo inakuwa ni changamoto au kipengele kingine, bila ya kujua kwamba vitu vingine vyote huwa vinaandaliwa kwa sababu. Unapoandaa jengo kama hili hapa, basi ujue ni nyumba ya kupangisha ambayo inakuwa iko complete. Sio kila mtu atataka kupanga chumba na sebule, ila kuna mwingine atataka kupanga chumba ambacho kiko complete, kitakuwa na mahitaji yake yote. Kwa hiyo hii ni sawa na yule aliyopanga chumba kimoja self, ni sawa na yule aliyopanga chumba kimoja ambacho sio self, ni chumba single. Kwa hiyo unatakiwa kujua hilo, sawa. Lakini pia gharama za ujenzi hazitakuwa kubwa sana, japo sitaweza kukutajia gharama za ujenzi kwa sababu ninachokiamini ni kwamba gharama za ujenzi huwa hazifanani. Tujaribu kuwa wafuatiliaji sana kabla ya kuanza ujenzi, kwa sababu unapotajiwa kiasi cha ujenzi unatakiwa kujua ya kwamba aliyekuambia anatakiwa ajue unajenga wapi na ni nani atakiwa kujengea. Sio tu nani atakiwa kujengea, lakini pia mazingira yako ya ujenzi yako vipi, material ya ujenzi utayatoa wapi, atafika vipi eneo ambalo unaenda kujenga. Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo utatakiwa kuvijua kabla hata ya kumuuliza huyu mtu ambaye unataka akwambie jengo litachukua kiasi gani mpaka kukamilika. Vile vile aina ya udongo katika eneo lako inaleta majibu ya aina gani ya ujenzi utakaokuwa nao katika kiwanja chako, utatumia gharama kiasi gani. Kwa hiyo pia hilo nalo unatakiwa kulizingatia, usije ukatafuta tu mtu akakutajia gharama za ujenzi ikiwa unajua eneo lako ni tata. Ni vyema ukatafuta watu au wataalamu wakafika katika eneo lako la ujenzi, eneo ambalo wewe unataka kujenga. Baada ya hapo wakaangalia eneo lako na baada ya hapo wakakushauri. Na kwa mazingira yetu ni vyema ukawashirikisha mafundi ambao utakaowatumia kwenye ujenzi, kwa sababu hao watakusaidia kwa undani zaidi na kujua ni aina gani ya ujenzi utakaokuwa unaofanya. Watakupa majibu ni aina gani ya msingi utakaotumia kulingana na kiwanja chako ili kuhakikisha kwamba jengo lako linakuwa bora na zuri. Lakini pia mazingira yako itahitaji nini na nini kufanya ujenzi wako uwe kidogo na nafuu kuliko vile ambavyo ungetumia watu wengine ambao wanakuwa sio wataalamu sana. Sawa, nimekushauri utumie mafundi wa kawaida kwa sababu hawa watu wanafanya research karibu kila siku. Hawajui kama wanafanya hivyo, lakini hivyo ndivyo ambavyo wanafanya, kwa sababu swala la wao kujenga majengo katika eneo ambalo wao wanafanya ujenzi tayari wanakuwa ni study. Wengine wanajifunzia juu kwa juu na kujua matatizo ambayo yanakutana, matatizo ambayo yatatokea kwenye majengo endapo yakijengwa kwa namna hii na ikijengwa hivi itakutana na hichi. Kwa hiyo kutokana na hivyo vitu ambavyo unavijua vinakuwa msaada sana kwa wengi ambao watakao kuwa wanataka kufanya ujenzi. Kama hujui hivyo vitu itakuwa ni changamoto sana wewe kufanya ujenzi ambao unakuwa ni mzuri. Lakini pia ni ngumu au ni mbaya sana, sikushauri uagize mafundi kutoka nje ya mikoa tofauti na eneo ambalo unaenda kujenga, kwa sababu hao hawajafahamu vingi zaidi kuhusiana na eneo hilo. Kwa hiyo watakuja watakudanganya na pengine wanaweza kukujengea nyumba ambayo inakuwa sio bora. Wanaweza kuwa ni mafundi wazuri, lakini kutokana na kutokufahamu zaidi eneo ambalo wao wanalifanyia kazi, inawezekana kwa asilimia kubwa sana kufanya ujenzi ambao unakuwa chini ya kiwango. Hakikisha tu umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa sababu video nyingi zinakuja. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.